KUTOKUTHAMINI mambo ya heshima na staha katika jamii. KUTOKUTHAMINI mambo ya heshima na staha katika jamii, ikiwemo mitindo ya mavazi. Unajua mavazi unayovaa yanakutambulisha wewe akili yako ikoje. Mavazi, mitindo ya kunyoa nywele, kukaanga, kujipaua, kujikwangua, minyonyo yote na mstari za yote tu, mtu akikuangalia tu anajua kwamba akili imekaaje kichwani. Usiangaliane hapa, mimi natoa dawa leo. Mimi sio mwalimu wa sheria ya mavazi, lakini ninaujua utakatifu ambao mtu aliyeokoka anatakiwa auishi katika jamii. Sasa hapa nataka ujue kwamba unaweza ukadhani kwamba mimi napenda kuwa hivi, mimi napenda hivi, kwa nini unavaa hivi? Mimi napenda hivi tu. Hivi kwa nini umechonga mnywele ukakaa kwa staili hiyo? Napenda tu. Sio kwamba napenda tu. Kuna tatizo katika akili. Kuna tatizo katika akili. Ukienda hospitali, tuchukue wagonjwa wa akili, kuna kitengo maalum na madaktari maalum wa kucheki kama akili ziko timamu au haziko timamu. Wana staili zao za kujua uko salama au hauko salama. Na kwa Yesu Kristo nako ni kliniki pia ya kupima akili. Hivi hapa niko kliniki, nakupa viashiria vya akili. Nataka tu uelewe kwamba hauko huru kuishi unavyotaka wewe katika jamii. Kuna maadili, kuna miiko ya kuishi. Sasa ukivunja ile miiko, ukavunja yale maadili ya staha, kile ni kiashiria kwamba tatizo liko wapi? Kichwani. Hata kama hujanywa mvinyo, maana yake ni kwamba kwa vyovyote vile akili ina tatizo mahali fulani. Jamani, daktari akishapima huwa apigwi na mgonjwa akiambiwa, mgonjwa akipewa matokeo ananiambia, yaani daktari, unaniambia mimi kweli mimi naumwa hivi kweli? Siku moja mtu mmoja alikwenda kwa daktari akapimwa, halafu akauliza kwamba umewahi kuumwa ukimwi? Akasema, ukimwi tena? Anambia nauliza, si ujibu. Ulipima lini? Sasa hayo ni maswali mengine ya kama vile ya kudhalilisha, yani unanionaje? Unaniona? Yeye anauliza hivyo akiwa na maana kwamba changamoto unayoipitia kama mojawapo ni hiyo, inaweza kuwa ni sababu ya magonjwa mengine. Kwa hiyo lazima aulize. Kwa hiyo kiashiria cha kuharibika kwa akili ni mambo ya, yani kutokuthamini mambo ya heshima na staha.